I, Adam Hamisi Kimai, do solemnly affirm that I will be administer justice with the respect to persons. I shall preserve and protect the Constitution and by law and do equal right to all students in Muslim University of Morogoro. I will faithful and impartially discharge and perform all the studies incumbent upon me as a president of MUMSO under the Constitution and the bylaws of Muslim University of Morogoro Student Organization, MUMSO. May Allah bless me.
I, Said Abdallah Omari, do solemnly affirm that I will administer justice with respect to person. I shall preserve and protect the Constitution and by law and do equal right to all students in Muslim University of Morogoro. I will faithful and impartial discharge and perform all studies incumbent upon me as a Vice President of MUMSO under the Constitution and by law of Muslim University of Morogoro Students Organization, MUMSO. May Allah bless me. Kilichopo ndani yangu mimi ni dhima ambayo mimi nategemea ama na imani dua tunazoomba mimi na kaka yangu pamoja na kabineti yangu mzima ni kwenda kuyatekeleza yale ambayo tuliahidi na kwenda kuyatekeleza yale ambayo yalitufanya tupite katika mchakato wa usaili. Mungu atuongoze sana. Lakini pia nipongeze kwa shughuli mzima ya kampeni na niwapongeze wapinzani wetu. Hakika kampeni zetu zilikuwa za amani, zisizokuwa na bugza, kashfa wala kuvunja taratibu na tamaduni za chuo chetu. Niwapongeze pia. Shukrani zangu za mwisho niwapongeze wanafunzi wote ambao walihudhuria kwa kupiga kura. Idadi ilikuwa kubwa ukilinganisha na idadi ya mwaka jana na miaka mingine. Hakika pia ni jitihada kubwa ambao wameifanya na Mungu awabariki pia. Neno langu ni moja tu kutokana na muda. Uongozi sio uadui. Kuwa kiongozi haimaanishi sisi tunaenda kutengeneza uadui. Uongozi sisi ni kutengeneza urafiki, tukiyaishi mazingira ambayo Mwenyezi Mungu anapomtengeneza kiongozi hapa anamwondoa kiongozi, lengo kubwa ni kurekebisha na kuifanya dunia iwe na amani, ama watu waliokuwepo sehemu hiyo wawe na amani. Na sisi dhima hiyo tumeibeba na kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi wote wa chuo cha Kiislamu Morogoro, na pia kutengeneza mazingira ambayo kila mwanafunzi atakayetoka hapa apate kile ambacho amekifuata na apate njia ambazo zitakuja kumuongoza, hata kama mtu akitokea aseme huyu ni mwanafunzi wa chuo cha Kiislamu Morogoro na ametengenezwa kwenye maadili mazuri ya Kiislamu na anaweza kutumikia katika taasisi yoyote bila kuwa shaka na mtu.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anajalia kila kitu kiwe katika uso wa ardhi. Lakini pia nasema tunatoa shukurani sana kwa tume kwa sababu hili zoezi lilikuwa ni gumu kweli kweli. Tumelianza vizuri lakini tumemaliza pia vizuri. Kwa hiyo labda niseme tu kwa ufupi, sisi tutakuwa wawakilishi wazuri, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini tutamtanguliza Mwenyezi Mungu atusimamie kwenda kutekeleza na kuishi katika vile viapo ambavyo tumeviapa leo. Lakini pia ndugu wanafunzi, napenda kuwaambia kwamba serikali mpya ina maono mazuri. Tunaomba pia tupewe ushirikiano na nyinyi, lakini tunawaomba pia kwa Wakilishi pia hapa wa Dean of Student katika uongozi mkubwa wa chuo kwamba tunaomba watupe ushirikiano pale pindi tutakapohitaji kupewa ushirikiano. Kwa hiyo hii ni heshima kubwa kwa wanafunzi ambao wamepiga kura, wamejitokeza kwa wingi sana wakiwa wanategemea kwamba kuna mambo yanaenda kufanyika na kubadilika. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwe msemaji sana, nawashukuruni sana kwa mchakato ulivyoenda vizuri kwa amani. Mpaka sasa tumeenda kukabidhiana mambo haya kwa amani kabisa. Kwa hiyo kikubwa sisi tuendelee kushirikiana. Ofisi ile ya MUMSO ni sehemu yetu. Kwa hiyo karibuni sana pale, tutakuja kushauriana na kushirikiana katika mambo mengi. Asanteni sana.
Na natha yangu ndogo tu kwenye uongozi unaoingia sasa hivi. Jamani, uongozi ni huduma ila sio kujihudumia. Maana uongozi ni huduma ila sio kujihudumia, inamaanisha kwamba kiongozi yoyote sio bosi, ila kiongozi ni mtumwa. Inatakiwa uende ukawatumikie watu ambao umeomba kula na kuna vitu ambavyo umeviahidi kule. Make sure unaenda kufanya nini? Unaenda kutimiza. Japokuwa huwezi kutimiza vyote kwa sababu you is human being. No one is perfect. Kuna vitu utavitimiza, kuna vitu utafanya nini? Hautavitimiza. Lakini sisi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, uongozi wenu uwe rahisi, uongozi wenu uwe ni uongozi ambao utaleta tija kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Lakini pia kuna issue moja kubwa sana ambayo mimi huwa siipendi. Kiongozi yeyote, ukiwa kiongozi, hakikisha kwamba unakuwa ni kiongozi ambaye unajenga vitu mbalimbali kwa watu, ila sio kupandikiza chuki. Usipandikize chuki au usigawe watu. Ukiwa kiongozi usigawe watu. Tengeneza watu waweke wawe kitu kimoja. Mnavyoenda kufanya kitu, mnafanya kitu azifu, mnafanya kitu mmepata pawa kutoka kwa wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Kiislamu. Lakini pia kipindi cha uchaguzi kulikuwa kuna vikundi mbalimbali. Hivyo vikundi sasa hivi sasa ni wakati wa kukaa pamoja, ni wakati wa kuanza kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais mteule na makamu wa rais mteule, kumpa ushirikiano wa dhati ili aweze kutimiza majukumu yake vizuri. Mimi nilivyokuwa kiongozi nilikuwa nawaambia watu kwamba natakiwa watimize majukumu yao, na mimi kama kiongozi watanirahisishia kutimiza majukumu yangu. Usipofanya majukumu yako wewe kama raia ambao umenipa mimi kijiti cha kwenda kukuongoza, inamaanisha sasa unanifanya mimi nije nifanye shughuli yako wewe, yani nifanye wajibu wako wewe, lakini pia nifanye wajibu wangu kama nani? Kama kiongozi. Kwa hiyo timizeni wajibu wenu, lakini pia wapeni ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nipende kuwashukuru sana kwa kuja katika uapisho wa ndugu zetu. Ni jambo zuri.
Na ndugu zangu viongozi, mnaingia kuongoza wanafunzi. Kwanza ni kazi nyepesi lakini ni kazi ngumu. Kwa sababu kuongoza mtu ambaye uko level naye ni kitu kigumu sana. Wewe unaongezewa kofia nyingine kwamba ni mwanafunzi kama yeye, lakini at the same time wewe bado ni kiongozi wake. Tofauti na kwa walimu, yeye ni baki kwa mwalimu tu, sio mwanafunzi kama wewe. Lakini sisi huku kuna kofia mbili, bado ni mwanafunzi, at the same time wewe ni kiongozi. Kwa hiyo hata kuona darasani pale mwalimu anakuuliza swali umefeli, afu baadaye tena anataka sisi tuko pamoja. Kwa hiyo ni kazi ngumu lakini pia ni nyepesi. Nilikuwa nikikunongoneza hapa kwamba kuna changamoto moja ipo. Tunapokuwa tunadili na changamoto hizi, hata changamoto sisi wenyewe binafsi. Kuna changamoto inaweza ikaja kwako ikawa nyepesi. Yaani mwanafunzi kakuletea changamoto ikawa nyepesi kwako kuisolve. Akaja mwanafunzi mwingine the same changamoto ikawa ngumu wewe kufanya nini? Kuisolve. Hapo ndo maneno yataanza. Mmoja anapendelea huyo. Siko pamoja? Kwa hiyo usione kwamba yani huyu anasema anapendelea nilivyopambana hivi. Inabidi utabasamu, kae pembeni. Ndio uongozi huo. Siko pamoja? Kwa sababu unaweza kuwa kuna issue nayo kwa mheshimiwa dini hapa. Ukaenda tu siku amemnyang'anya mwanafunzi kofia kwa sababu ana kofia mbili. Sijajua kama ushatenguliwa kofia moja. Bali bado unazo mbili, mwenyekiti wa maadili na bado zipo. Kwa hiyo unaweza kumfuata kama mwenyekiti wa maadili, bwana yule mwanafunzi ulimnyang'anya ile kofia lakini moja mbili tatu, akakubali akakupa kofia yake, mfanye nini? Umrudishie. Atafai ndo rahisi bana wewe. Atakuja mwingine sasa naye kofia yake imechukuliwa. Utakwenda kuomba kofia kwa mwenyekiti wa maadili, atakunyima, atakwambia hapana, huyu simpi. Yule ulimpatia, wewe kama mbona mimi nienda alinipa? Au itakuwa kuna kitu. Ndo uhasama unaanzia hapo. Kwa hiyo wewe kama kiongozi inabidi ujue namna ya kulinda watu kama hao. Kuna mwingine atakujibu ovyo, inabidi ufanye nini? Ushuke.
Na kitu alikizungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba kipindi hiki cha chaguzi kuna makundi mengi huwa yapo. Yaani hiyo ni kawaida. Siko pamoja? Hiyo kawaida, kama tu familia moja mnachagua uongozi wa ukoo, bado makundi yanakuwepo. Sembuse kwenye jamii kama hii. Kwa hiyo wewe kazi yako sasa ni kuyarudisha yale makundi yawe pamoja. Mheshimiwa Dini, kipindi cha uchaguzi hakuna mtu ambaye alikuwa anakula bata kama mimi. Kwa sababu mtu atakupigia simu, bana, yani hao jamaa wanasema hivi, mimi na relax, tunafurahi kwa sababu nimepitia, najua kwamba hayo makundi yapo na utaambiwa mengi. Yaani kwa hiyo mambo ukiwa unasema sema hayo yachukulie tu kwamba ni sehemu ya changamoto na yote yafute, anza ukurasa mpya. Yeyote atakayekuja msaidie. Regardless alikuwa mpinzani wako, alikuwa upande wako, sasa hivi wote unawaongoza wote.
Wengi tuliwakwaza na wengi walitukwaza, lakini tuseme sasa kama tume, muda wa marumbano, muda wa kusonteana vidole, muda wa kusemana kwa ubaya umekwisha. Sasa ni muda wa kufanya kazi. Tunatamani kama tume ya uchaguzi kuona serikali mpya iliyoingia ikipewa mwongozo na ushirikiano na serikali iliyopita, inaenda kutengeneza serikali bora ambayo itanyanyua na kustawisha ustawi wa wanafunzi kitaaluma na kijamii nzima, na kutoa wanafunzi ambao ni mfano kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Na kwa msingi huo sina shaka kabisa na Mheshimiwa Rais wa serikali mpya, kwa sababu anajua mwenyewe mpaka leo hawezi akanisahau, alipitia mchakato mzito sana. Kwa hiyo karibu sana, na sina mashaka na wewe kabisa, na kama tume tunakuamini na tuna imani na wewe.
Chuo kina matarajio makubwa sana nanyi sana. Tungependa sana muwe wasikivu kwa wenzenu, lakini muwe na ulimi mtamu, muwe na namna ya kuhudumia wateja wenu sawasawa, kwa maana ya wanafunzi wenzenu. Tufuate utaratibu ambao umepangwa na chuo, upo kikatiba, katiba ya wanafunzi. Tukifanya hivyo, kila kitu kitakaa vizuri, amani itatamalaki, na walio nje ambao pengine pia kuna maslahi makubwa ya namna tunavyotekeleza mambo yetu hapa. Kama nilivyosema, jamii inatutazama. Ukiwa kiongozi inakutazama uweze kufanya vizuri na pengine uweze kuwa kioo cha jamii kubwa zaidi baadaye. Ukifanya vizuri, kila kitu kitakaa vizuri. Kwa kusema hayo, nawapongeza sana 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 viongozi wetu wapya, na nawapongeza sana wateule wengine na viongozi wengine ambao tutakutana katika majukumu yetu wakati mwingine, pengine kushauriana namna nzuri ya kufanya. Nawaalika wote wakati wowote, mkitaka kikao na mimi, kushauri na mimi wakati wowote, kama mlezi na mshauri wa wanafunzi. Ikiwa sipatikani ofisini, nitafute kwa simu, nitafute kwa njia yoyote ile. Kukiwa kuna dharura, hata usiku nitafute. Kama kuna jambo la dharura, tunaweza tukalijenga na tukaenda vizuri. Kwa kusema hayo, niwatakie kila la heri nyote. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.